Joshua Makondeko, bonge la baba.
Kwenye operation ya mipaka hapa juzi, nabii siku zote za nyuma ulikuwa unamwambia utamtambua mbaya wako mwanangu, utamjua tu.
Nilikuwa namwambia.
Ulikuwa unamwambia utamjua tu.
Sasa nini kimetokea?
Usiku baada ya juzi kuvuka kwenye operation ya kuvuka mipaka, usiku mama yake alimjia live na akawa anapigana naye.
Aha. Mama mzazi akamwijia live na akawa anapigana naye.
Mama yake mzazi akamwijia live usiku akapigana naye hadi asubuhi.
Aha.
Alivyoamka aliamka na ngeu.
Nani aliamka na ngeu?
Tasiana aliamka na ngeu kwa kupigana na mama yake usiku.
Kwa kupigana na mamako usiku. Eh?
Ndiyo nabii.
Nini kikatokea?
Na baada ya hapo akagundua kumbe mama yake ndo alikuwa amefanya akafukuzwa kazi, na mama yake ndo alikuwa amemvalisha ngozi ile ya mnyama ambayo ilikuwa amemtabiria na ukamvua hapa.
Aha.
Na asubuhi kulivyokucha akamwambia mume wake, na mume wake akamwambia yote 9 10, kuna siri moja sijai kuambia, lakini ngoja nikufichulie siri leo.
Mume wake akamwambia.
Mume wake akamwambia kwamba siku zote nimekuoa miaka 9, lakini mimi ninatembea na mama yako mzazi.
Akamwambia je? Nani?
Na kwamba anatembea na mama mkwe, Mume wa Tasiana.
Nani anatembea na mama mkwe? Wale kule wameanza sasa kuroga. Na mume wa Tasiana anatembea na mamake na Tasiana.
Ndio.
Nani anaongea hivyo?
Huyo ni mume wa Tasiana, anamwambia Tasiana siku zote nimekuwa ninatembea na mama yako, na ndio maana umeona ndoa yetu haipo, inavurugwa Kwa miaka 9.
Kwamba kwa muda wa miaka mingapi? Ehe.
Na Tasiana ndo akagundua kwamba mama yake kumbe ndo mbaya na ndo anavuruga kwenye ndoa, na hilo ndilo alilogundua nabii.
Tueleze tu.
Nukuu zote alizotoa pastor yupo sahihi.
Yuko sahihi.
Ndio.
Ehe.
Ijumaa ya juzi baada ya kutoka ofisini kwako, mimi kurudi nyumbani.
Ehe.
Ninafika tu kawaida nikifika tu mume wangu mimi nimechelewa, yeye huwa anapika. Rudi sasa akaniambia uliingia ofisini kwa baba? Nikamwambia ndio. Akaniambia baba anasemaje? Nikamwambia mambo mazuri, anasema baba. Kikubwa zaidi baba anasisitiza tukawachukue watoto tukae nao. Akaniambia ndio hicho tu. Sasa naona sauti ikashuka. Nikamwambia ndio. Akaniambia sawa. Kitu kingine nikamwambia baba ametabiri kuhusu watoto wetu. Sasa sikuzungumza ule unabii uliozungumza juu ya watoto, tayari yeye ananiambia.
Anakuambiaje?
Ananiambia mwanangu mmoja daktari, mwingine mfanyabiashara.
Anakuambia pale pale.
Pale pale, yani hapo hapo.
Ehe.
Nikamwambia ulikuwepo nini huko? Akasema hamna. Mwanangu mkubwa daktari, mdogo mfanyabiashara. Nikamwambia Ananiambia.
Huyo mume wako anakuambia. Ehe.
Nikamwambia hujanieleza fresh, hebu funguka. Akaniambia hivi, sasa sikia nikwambie, hichi kitu sijawahi kukwambia. Akazima jiko la gesi, akaipua ugali, akakaa chini. Akaniambia mimi sijawahi kukwambia hichi kitu. Ni miaka 9, sasa na leo nataka nikwambie. Nikamwambia ndio, nieleze. Akaniambia mimi na wewe tunagombana ndani ya ndoa, mafarakano ya kila aina unayoona. Mimi nashiriki tendo la ndoa na mama yako mzazi.
Huyo ni mume wako.
Huyu ni mume wangu.
Ehe.
Akili zake zipo timamu hivyo.
Ehe.
Nikamwambia ngoja kwanza. Sasa mimi ikabidi nikae vizuri nitafute timing.
Ehe.
Nikamwambia ni hebu naomba tu wewe ongea tu, usiogope, wewe ongea.
Ehe.
Akaniambia miaka 9. Ngoja nikukumbushe. Sasa anaanza kuniambia background ya vitu vyote vilivyokuwepo nyuma.
Matukio ambayo yamekuwa yanatokea.
Ananieleza yeye mume wangu. Na akaniambia ndio maana mimi sishiriki tendo la ndoa mimi mpaka nipangie ratiba na mama yako. Mama yangu mzazi huyu yani sitomuacha kudada, yani yule.
Kuanzia leo adui yako atakupangia ratiba. Yote anaitumia nyota yako. Nasema awe mama, awe baba, awe dada, awe kaka, awe mume, awe mke, leo atakufa kwa niaba yako.
Maagano aliyoweka baba yangu alionieleza yeye sasa. Nikamwambia wewe uliyajuaje? Akaniambia mimi ninavyoenda, yani mimi ratiba zote zinazofanyika mimi najua. Hata siku asubuhi pakikucha mtoto anaumwa, mimi naelewa kila kitu kwa sababu nakuwa naye usiku. Na anaamrisha watoto wangu wanipige ili mimi nionekane baba nisiyefaa, baba nisiyependa watoto, yeye ndo anayejua kulea. Na anapoamrisha watoto wanipige, anakuwa amekaa kwenye kiti kinametameta.
Huyo ni mama yako.
Mama yangu sasa
anakaa kwenye kiti kimemetameta.
Kinametameta.
Alafu anawaamrisha watoto wako ambao ni watoto wako na wako wampige baba yao.
Ndio.
Mmoja anapiga wapi?
Kichwani, mwingine anapiga huku chini.
Ehe.
Sasa nikamuuliza, ndo alipokuja kutamkia hayo akasema ndio, usimwambie mke wako. Ukimwambia umevunja maagano.
Ehe.
Kwa sababu yule alishawekewa maagano na baba yake.
Ehe.
Yaani mimi sasa yale aliyozungumza baba mengine anajua yeye mama.
Kwa hiyo alikuwa anamwambia mume wangu haya mahusiano tangia siku ya kwanza ameanza naye waliweka maagano. Akija kuniambia ndio mwisho wake.
Ndio mwisho wake.
Ndio. Nikamwambia haiwezekani. Labda mimi nitakuwa sisali kwa Makondeko. Nilimwambia hivyo. Na nikamnyoshea vidole.
Kuna mtu labda mimi sio mtoto wa nabii muuaji. Hakuna niyoko hapa anaiguswa hata kidogo.
Tarehe 18 mwezi wa 4 baba aliponitabiria maadui zangu wako 27. Mama alianza kuja na mimi nikawa napigana naye. Unajua hilo?
Alianza kuja wapi?
Alianza kuja huku nakoishi.
Kwenye ndoto? Usiku?
Ndio.
Toka nimekutabiria hapo.
Tangu uliponitabiria tu hapo.
Leo naanza kuwapiga maadui zako.
Tazama ulimi wangu ulivyo unabakabaka kama gari la jeshi. Unaona? Hizo ni damu nikiamka zimevilia.
Ulimi wako unabakabaka.
Ulimi wangu unabakabaka yani kama gari la jeshi.
Kama gari la jeshi.
Unaona?
Ulivyomwambia kwamba baba amesema watoto warudi, yeye alisemaje?
Asema tu nifanyie mchakato mimi kwanza nisife. Nikamwambia haufi. Wewe unakufaje kirahisi? Nikachukua madhabahu pale nikamfunika nayo. Akaniambia chukua simu yangu mpigie baba. Nikamwambia simu yako? Leo unanipa simu yako nimpigie baba? Baba nakupa tenda ya yule mama. Wewe niagize tu sadaka. Tenda ya kazi nakupa.
Haki ya Mungu.
Mama.
Kuanzia leo nimekukomboa na watoto wako.
Amina baba.
Na mume wako atakuwa salama, lakini ndani ya siku 61 kuanzia leo, mama yako anaonja jeneza katika jina la Yesu.
Ndio.
Ungeshangilia na adui yako aonje kaburi katika jina la Yesu.
Amen.
Si waliloga wameka na si tumeka, waliloga kimbelembele na si leo kimbelembele.